Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Namkumbuka mama mmoja sehemu fulani, nilikuwa na kijana wangu amepanga kwake. Nyumba ile ukipanga unakaribishwa kwa furaha kubwa, lakini wakati wa kuondoka lazima uache vyombo vyote.
Hiyo.
Kuna mazingira yanatengenezwa, huwezi kulipa kodi miezi 6, miezi 7. Anakuambia kwa muda huu ondoka tu, ila kila kitu acha. Sio nikashangaa mimi kabisa pale nakuta mabajaji, nakuta madraya, nakuta maviti. Sasa kwani hapa kuna mnada? Sasa huyu mama akikupangisha
Hiyo.
utaondoka kama ulivyoingia. Bwana asifiwe.
Amina mama.
Mtu mmoja nikamsemesha mke wake, nikaambia wewe hamjajua siri tu, kuna jambo linafanyika humo.
Ndio.
Mpangaji wa kwanza kaacha bajaji, wa pili kaacha pikipiki, wa tatu kaacha vyombo vyote, wa nne kaacha vyote. Yaani zile nyumba zimejaa tu vitu gani, zimejaa tu, wapangaji wameondoka. Akaniambia mama, nifanyeje? Mimi nina gari. Nikamwambia wewe usije ukaacha gari hapo kwa jina la Yesu.
Yes mama.
Nikamwambia nenda andika kwa mjumbe wa nyumba 10, mwambie najikomiti, nitalipa pesa yake, lakini naondoka na vitu vyangu vyote.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Lazima tumharibie shetani.
Ndio.
Kupanga kwa mtu sio dhambi.
Yes.
Hata wewe ulijenga, kuna wakati ulipanga.
Ndio mama.
Kwa nini wadhulumu watu vitu vyao? Sasa ukiingia pale ardhi hapa, wewe ardhi ya hapa hawaondokagi na vitu wapangaji hapa. Ameingia fulani fulani, ana gari naiona hii gari hatoki nayo, kitanda hicho sio chake, masofa haya hatoki nayo. Ardhi inapokea.
Ndio.
Mwezi wa kwanza kodi, mama nivumilie kidogo. Mwezi wa pili, mama nivumilie kidogo. Mwezi wa tatu, mama nivumilie kidogo. Mwezi wa nne, wa sita anakuja, nimekuvumilia sana kwa kweli mwanangu, sasa toka tu na mke wako, hivyo hivyo na mke wako, mpaka mabegi ya nguo mnaacha.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mpaka watu walipogundua kwamba huyu mama ni muuaji, watu wa Mungu wakaomba. Nataka nikwambie mpaka leo kuna nyumba nzuri hazina mpangaji.
Yes. Ndio mama. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kila anayeingia hapa anambia we hapo hapo acha, utaacha vyote hivyo. Acha. Bwana asifiwe.
Amen.
Ardhi ikisema kinyume na wewe, hauna mpenyo.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.